In the building. Asanteni kwa kuweka dial 102.7 jijini Nairobi.
Asanteni kwa connect popote pale ulipo.
Yes, naitwa Mwende.
Bwana Kwame Clemo, tuko pamoja na DJ Yando kama anafanya uzukaji wa kile ambacho nakipata kwenye hewa saizi.
Yes, na wewe uko unatumia kalenda gani? Mimi nataka kujua kila uko kalenda gani? Ya Kenya, ya China?
Hii mimi hapa hapa Kenya tu.
Umejipanga.
Sibalishi.
Umechukua loan nini? Umechukua loan boss.
Kwa nini?
Nishona eh.
Kwa nini?
Hiyo utaweza majukumu ya Valentine.
Valentine, nimekwambia mimi jinsi nilivyo, niko tu moja, niko tu single.
Maana uko single kufikia sasa.
Kwanza kitambo nimekuwa hivyo dadangu.
Wapi? Yang, unatumia kalenda gani kufikia sasa?
Ya huku tu.
Ya huku Kenya.
Mhm.
Nawapenda sana ndugu zangu, nawapenda sana.
Ni labda tu mtoto wetu wa kike ajitokezee tu mdhamini.
Oh, hiyo ndio ilikuwa shida.
Kama yupo, yani kwa sababu nishatangaza msimamo, unajua kizuri utangaza msimamo mapema.
Hapo ndio ilikuwa waja.
Nishajieleza kabisa. So wasiogope, asanteni kwa wote ambao mtakaojitokeza in advance.
Asikudanganye mtu. Unafikiri sana wa Nigeria, yule msichana wa Nigeria, ule wa kutupa pesa, ile vibe ya jana.
Hata mimi lazima nitumie chochote.
Tumesema wa sponsor. Tumesema sponsor tu.
Atokee tu, atokee tu. Kwa ajili ya siku. Kwa ajili ya siku.
Huwezi jizuia.
Wanasemaje Wakenya wengi wanasikiza show.
Manambo Nehemi anasema Wundanyi kisha lia mtani connect, anasema hivyo. Katana Kaiwa anasema Jovu Mombasani iko ndani. Afusemofu Chingo anasema in kama kawaida. Malava nimeconnect. Afunani Mgemiti Henry Osonga anasema Kalongolo nimeconnect kama Kena Priti wa kwangu Miriam. Afunani mwingine anajiita Ramadhani Kia Iguza anasema mweni tuko ndani, yani tuko tuned. Afu Richard Charles James namcheki anasema tupata kupitia www.radiomaisha.co.ke, yuko pande za 255 naongelea Tanzania. Manto Ndoto anasema Laikipia University tumejaa jaa ndani ya mpango mzima. Gavana Shakava anasema auta Manduma Kakamega nimetune in. Clemo weni mtu wa nguvu, shukran sana. Alafu nani mwingine anajiita Henry Wasonga anasema niko Kolongolo na msupa wa nguvu freshi. Nani mwingine mwite Dennis Muhana anasema nimekita mizizi, niko ndani kama mimba ya wiki moja, napata loud and clear nikiwa noise Moi's Bridge ndio mtaa.
Mimi naziona kupitia 22277. Yule mrembo alikuwa anakuambia, yule mrembo wako, yule crush wako anasema DJ Young, mimi nimechukua anasema mimi nimekufa Mwende. Yaani ambia DJ Young mimi nimenunua crate moja tu imeandikwa ya Coca-Cola, imeandikwa DJ Young.
Kreti moja.
Na ujumbe nimekufa.
Paragasha.
Ama ujumbe ni upi?
Ati nimekufa.
Sema ama ujumbe ni upi?
Oya, ujumbe tuambie.
Yaani ujumbe special.
Cynthia kutoka Malava yuko ndani, anasema anataka kuwa connected na muona nani Katee na kucheki sana pale on 22277. Alafu kisha nani mwingine I see Clemo, mimi ni shabiki mgeni kutoka Kitui, naitwa Sylvester Chambi.
Karibu sana, karibu sana.
Alafu kisha nani mwingine huyu John kutoka Mania CI yuko ndani, Grace kutoka wapi vile kutoka Nax uko ndani, Winnie kutoka Juja unasema unapenda sana show, Claire kutoka Kitengela tunakusi, I mean Kitale we see you, Justin Msafi kutoka Kakamega we see you. Tuna nani mwingine? Joshua anakuona sana, William Uchenga anaona sana na Brayo kupitia 22277.
77.
Uko wapi lakini?
Hala, oi.
Oi, vipi Clemo?
Fresh inakuwaje?
Mambo shega sana, ni Seveliana kutoka Dono.
Aha.
Habari DJ Young.
Yeah, poa sana.
Mimi nafurahia tu, niko tu ndani ya mzuka tu. Utamcheza kawimbo kamoja.
Ngoma gani unataka uchezewe?
Okay, nataka mcheze ngoma ya kwangu 254.
Safi.
Ya nani huyo?
Hello.
Clemo, mambo vipi?
Yo. Mambo barida Bon Hazard vipi?
Nakwambia bila shaka mmedumbukia maeneo ya Eldoret 1.1.
Kama anavyoona vile. Aha.
Nakwambia Eldoret iko tune kama kawaida, magari, mahoteli, vinyozi wameconnect ndani ya Radio Maisha.
Mara hiyo hiyo.
Alafu kabla sijaondoka, kuna msupa anaenda kwa jina ya Jane Wamboi akiwa Kahawa West, anasema yuko ndani mbaya kuruka.
Mara hiyo hiyo.
Oi.
Oi.
Inakuwaje Clemo?
Inakuwa fresh mwanangu aje.
Hapo naongea na Steve Nikosi haya eh?
Aha.
Basi nicheze ngoma moja hapa ya Maboko pande wangu. Mwende. Hapo sawa.
Hapo sawa maana yake ndugu yangu, twende.
Very much hello.
Vipi CMC?
Tuko fresh sana papa.
Khumundu hapa pindi pindi.
Kupunduza.
Richard Ukongo ako ndani, Brown Kinyosi Kolomwanga Ticho Wenga na MC Hamasi Khatechi.
Tuko mbele pamoja na wao.
Very much hello.
Haya ni huyo nafikiri.
Hello.
Hapana mtu hapo. So tuto naika mingi. Gai, Radio Maisha.
Ni aje ni aje.
Poa, tuko na nani?
No. Austin Wakaega hapo.
Niaje?
Hiyo siku ikifika hiyo ya Valentine najua mtaniwekea wimbo gani?
Gani?
Mtaniwekea ile wimbo ya Sosun, ile sura ya kazi ile.
Aha.
Unasikia?
Yaani ishara kwa una mtu.
Na alafu Clemo usimistake hata amesema mapema.
Yaani ishara uko peke yako.
Huo ni ujumbe.
Yeah.
Ulikuwa unamwambia mtu fulani akaya akijua siku ya Valentine ni Naftali nakuona sana kwenye Twitter.
Yeah. Sura ya kazi. Sura ya kazi.
Ledama Mapetu Hamster anasema huku kunaungua mko juu sana. Josiah ZDB Balozi, Baby Martha, akina nani mwingine Evelyn anasema Sato na kungoja sana ile mbaya. Si Sato this. Oh, Sato niko mahali. Oh, niko Kisii.
Ah.
Oh, mbona anazungumzia kuhusu Konnect ya Friday.
Valentine yako kuko.
Valentine wangu yuko huku mjini Nairobi, lakini nitakuwa nakwenda kufanya kazi nilete pesa nimpeleke out.
Imekuwa ngumu.
Kama hata Coca-Cola, na usijikunywe hiyo Coca-Cola, patia yule ambaye ndiye ambaye una feel roho yako.
Unayempenda yule ambaye unayemusudu.
Majina ni kwa hayo. Kweli ni Valentine. Musudu Valentine.
Valentine unayemusudu.
Ado. Make my heart beat. Eish, sawa. And you know, you can say this bila kuandika message SMS. Unasema tu maneno unayohisi moyoni mwako kupitia chupa ya Coca-Cola. Ama pale dukani, mume mwenye duka, okay, uko na chupa imeandikwa, anaitwaje wako mpendaye? Unatuambia jina, unatuambia jina. Usema kwa mfano Evelyn, haya unaangalia jina imeandikwa Evelyn pale. Sasa tafuta ule ujumbe special kwa ajili yake. Kama unasema hi ndio uanze kuturusha mistari. Kama unataka kumwambia hey, will you be my Valentine? Zipo chupa za Coca-Cola.
It will be happening.
Will be happening. Share Coke, share feeling. Ngoja tusikize ngoma ya msanii mgeni.
Yep.
Alafu kisha unampatia ushauri ngoma yake ipo.
Ama haipo. Yeah.
Vinapangika.
Ah.
Vesonga mbele. Ja. Chukulia juu Clemo, twende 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 basi hapo hey. Kabisa ngana wana hana haya baya. Anaitwa Eriko the King.
Sasa ukifanya collab ndo haipo kabisa.
Eriko the King. Anapanga nini lakini?
Sijajua.
We. Ipo ama haipo?
Haipo. Haipo.
Imenirudisha kama miaka 15 iliyopita.
Yeah. Nyuma kabisa. Nyuma kabisa.
Kitambo sana.
Ingechezwa kwa TBT ingekuwa ni sawa, lakini kwa sasa hivi kidogo mimi kile ambacho nitamwambia, lakini sipendi katisha mtu tamaa, na hisi sauti anayo, ana uwezo, lakini pia kidogo atulie, akae na mtu pia amwelezee.
Ndio Thursday. We. Alafu alikuwa ashakupasha in advance ya kwamba usimwambie hawezi, manake yeye anaweza, anavipanga vinapangika.
Amesema ako mbele yao is better than them. Mimi na kile ambacho namwambia, uwezo wa kuimba kunao, lakini kidogo kama rap ndio hiyo sijamuelewa.
Jamani, Peter Oscar anasema ya kwambia aweke mic chini atoke mbio. 277 Jambaki sana anasema ipo. Daniel Pesho anasema ipo.
Sospeter pia anasema ipo.
Afanye collab na Mrisho. Ay, Mrisho.
Mrisho Ai, jamani, msifanye hivyo.
Mpoto. Edio Kitale.
Yeah.
Haya, maoni ya kwake lakini kisha nani Zefania anasemaje? Msanii ako juu kabisa kupitia 22277 kwenye line yetu ya simu. Ngoma ipo ama haipo?
Radio Maisha. Hello.
Yeah.
Yo.
Inapangika.
Semaje bro, ipo ama haipo?
Yeah?
Unasemaje, ipo ama haipo?
Hatujui tunafanya nini wewe.
Ipo ama haipo? Radio Maisha, hello.
Hello.
Clemo vipi?
Hello.
Vipi Clemo?
Niko poa sana.
Habari ya mase?
Nashukuru. Unasemaje, ipo ama haipo?
Ni Sylvester Dinga Viga Bunyore, ngoma ipo.
Safi.
Safi.
Radio Maisha, hello.
Clemo, mambo vipi?
Yo. Niambie baba.
Bila shaka Bonhafed hapa tokea Police Eldoret.
Funguka.
Ah, jamaa, mimi naona jamaa achana muziki afanye kazi nyingine. Hawezi kabisa. Hivi tulitoka kitambo.
Hey, Radio Maisha. Hello.
Yo.
Ipo shida.
Hello. Radio Maisha, hello. Hello.
Ai, jamani, mbona watu waongee ukipata line?
Aje aje.
Mambo.
Niko poa sana mimi. Unasemaje?
Huyu ni Anastasia kutoka Mbele Makindu.
Ipo ama haipo?
Ipo.
Sawa sawa.
Unasemaje? Una jamaa semaje?
Jamaa anasema ati huyo msanii ni mteja.
Haipo ile.
Yaani kama vile upiga simu ambaye ni mteja. Hapatikani.
Koribi anasema mwenye unaona hii haipo toa yako, anasema on Twitter. City Fresh anasema hii hiyo ngoma hata sana sana anacheka sana. Haipo hata kidogo, anasema Neftali hivi.
Haipo, atafute kazi ya kukamua mbuzi.
Astaghfiru jamani, si vizuri.
Naftali huyo.
Zidibi anasema ngoma imelala kama kesi. One Brave anasemaje?
Afu nani mwingine Evelyn anasemaje ngoma ipo lakini awache kuimba kama ako kwa church.
Ipo. Oh. Okay, but the thing is, imba kulingana na muziki wa kisasa. Sikiza wenzako vile wanaimba.
Kila nyakati.
Na usikize tu wa Kenya, listen to, I mean, listen to muziki wa Afrika kwa ujumla, sikiza wasanii wa ng'ambo.
Sikia hata wasanii wengine jinsi wanavyokwenda saa hizi.
Maana kusema ukweli ina sound TBT.
True.
Ama ni TBT? Unaweza kuwa ilikuwa ni ngoma ilitolewa kitambo.
Hakuniambia kama ni TBT. Mimi aliambia niko kwenye ipo ama haipo.
Anatoa juzi. 2016. Haino ni yangu kwenye mix. Lakini Masi Masi ananichekesha kwa SMS. Unajua anasemaje kuhusu msanii tumecheza ngoma yake?
Unasemaje?
Ai jamaa tafute lighter duties bwana.
Kazi rahisi rahisi. Usijiumize jamani.
Ai, ule mzigo unakuwa mzigo. Umemlemea kidogo.
Usijitwike mzigo ambao wezani nao.
Unaweza ongea na sisi Twitter, Instagram, mimi unanifuatilia Mwende Macharia.
Nami Clemo 254 afu DJ Young Kenya.
Yes, ndani ya Radio Maisha definitely katika list alokuja itakuwa moto sana. Vivian is in the building. Yes, Mbemba alikuletea Woman in Love, akakuletea Over and Over. Sasa amekuja kitu kingine fire. Uliniambia unaona video?
Video nzuri. Napenda video sana.
Yes.
Yeah.
Tutakuja tueleza kwa sababu gani manake utafunguka.
Nitaongea tu.
Promise us utafunguka. Na msikilizaji, wakati ambapo pia tutakuwa ndani ya vibe, utaki kuwa mbali, unachukua tu Coca-Cola na unaanza kumpatia ule mpendaye.
Tatizo.
Tumana, make it a surprise.
Anza kushare hisia zako sasa hivi.
Yes, manake ni wiki ya Valentine na Coca-Cola nimeshajua hiki kitambo sana. So imetengeza chupa zote ziwe za plastiki, za glasi, zote zimeandikwa majina wale wapendao pamoja na ujumbe special. Ya, kama unamfeel huyo mtu kwamba they are handsome, mchukulie imeandikwa hivyo. Imeandikwa happy happy. Yaani unataka mkuwa happy happy. Yaani ujumbe tu unaofeel. Fanya hivyo kupitia chupa ya Coca-Cola na usiogope hata yale majina ambayo huwa unafikiria hata yako.
Yapo.
Sijui malaika.
Sijui Kemonto.
Okay, moto una mpya. Anyway, share a feeling.
Huko penye unaenda.